Bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya vijana muhimu sana katika industry ya music. That why nasema hivyo au kwa nini ninasema hivyo ni kwa sababu tu moja, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wanapambana sana, lakini pia wanahakikisha kabisa kwamba kila ngoma ambayo amekuwa akiitoa basi inaacha legacy, inaacha sign kwa jamii, lakini pia ina make history. So unaona Complicationship ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kutoka, lakini kama vile zimetoka kwa kusuasua, lakini at the end of the day ni kama vile zimeweza kuchanganya baadaye na kuweza kufanya vyema sana. Tanasha Donna Oketch anasisitiza kwamba watu ni lazima wafanye kazi kwa bidii, basi si kufanya kazi kwa bidii tu, lazima wamtegemee Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa. Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti clip yake ambayo amekuwa akicheza nyimbo yake ya Complicationship, lakini pia akaambatanisha na maneno ambayo kusema za kweli yamekuwa mazuri sana. Akasema kwamba praying all my prayers till they answered, kwamba salini salini maombi yenu yote, lakini pia kwa wale wanaosali wote mpaka Mwenyezi Mungu aweze kujibu majibu yenu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya na ameweza kuandika. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya kazi zake, lakini bado still amekuwa akimtegemea sana Mwenyezi Mungu. Whatever the case, angeweza kupata mafanikio makubwa au asingeweza kupata mafanikio makubwa, lakini bado ameweza kuamini kabisa yeye vitu vyote ambavyo vimekuwa vikihappen kwake basi ni majibu ya Mwenyezi Mungu, wala si kwa sababu ya ujanja wake, wala si kwa sababu ya promotion zake, wala si kwa sababu ya kitu gani kitu gani chake, lakini yeye anachokiona tu ni kwamba yeye kama yeye Mwenyezi Mungu amekuwa akimpenda na kila kitu kimekuwa kienda sawa kwake kutokana tu na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akipendwa sana na Mwenyezi Mungu, wala si kitu kingine tofauti na hicho. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini pia vitu hivyo hapo vimekuwa vikubwa sana na kila mtu amekuwa akiamini vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya, basi ni vitu ambavyo ni vya kumpendezesha Mwenyezi Mungu, lakini pia kila mtu lazima ajifunze kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya.